Ulikuwa unaumwa nini? Tusimulie kwanza, yani ulikuwa unaumwa nini na ilikuwaje? Ilianzaje anzaje? Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nimelala nikaamka naumwa miguu.
Ehe. Kwa hiyo yani ulilala ukiwa mzima, si ndio?
Ndio.
Ulipoamka miguu ikawa haiwezi.
Ndio.
Ilikuwa ni usiku wakati unalala au ilikuwa ni mchana?
Mchana.
Kwa hiyo umelala mzima ila ukaamka miguu inauma.
Nauma.
Wakati miguu inauma ulikuwa na uwezo wa kutembea au miguu tu ilikuwa inauma wakati una uwezo wa kutembea?
Nilikuwa na uwezo wa kutembea.
Ehe. Kwa hiyo ilikuwa ni siku moja hapa, ilikuwa ni juma ngapi? Jumanne, si ndio? Uliletwa ukiwa umebebwa nini? Mgongoni, si ndio?
Ndio.
Kwa nini ulikuwa umebebwa mgongoni wewe? Tunakuona kabisa umri wa kubebwa mgongoni ushavuka.
Nilikuwa naumwa miguu.
Kwa hiyo ulikuwa huwezi kutembea ukabebwa mgongoni.
Ndio.
Bwana Kristo sana. Wakati tulikuwa kwenye maombi ya siku, alikuja anatembelea nini? Mkongojo, si ndio? Yani hata kupanda hapa alikuwa hawezi. Lakini tuliomba akuondoka na mkongojo, si ndio? Siku hiyo hiyo muda huo akaondoka akiwa mzima na akaenda shule, si ndio? Kwa hiyo anamshukuru Bwana kwa matendo hayo. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele tena. Haleluya. Mungu akubariki. Unaona sasa hivi anadunda vizuri. Hapo anatembea hivyo.
Ilikuwa Jumanne usiku saa 11.
Jumanne saa 11 jioni usiku alfajiri.
Nilikuwa najisikia vibaya, kichwa kilikuwa kinapiga, kinagonga, kinachoma, ila nilipokuja kwa mchungaji nikapona kwa jina la Yesu.
Ndio. Ehe. Ehe. Mhm. Mm.